Eh? Hata pia yakisha ngori msee. Kwanza hizi vita hata isiku ya wanajeshi ni sisi mtu wangu. Ni kufunuana kufunuana mtu wangu. Wale watu tunaweza wakota wakota. Ai. Kwanza hakuna kitu nimekuwa nikingoja kama hii ngori kali. Yaani president yote Afrika asemeniaje tunakuja uona Kenya, unaona?
Rada watu wangu. So saa hizi kuna venye kuna shift in how media venye news zina reach out, unapata. Si kama kitambo venye watu walikuwa wakitaka information wanaishia kwa Citizen, NTV. Saa hizi kuna jamaa anajiita Malcom, Machaji na Manyonyois. So huyo msee ndo the greatest entertainer saa hizi wa kupeana ma information, ma news, ma nini nini. So kuna delivery. Number one, nataka tuangalie delivery. Delivery yake simple. Hakuna process ile ya sijui nini, lazima uvae suti utokee hivi upeane information, hapana. Alafu ukiangalia story zake kuna ma language fulani anatumia, unaona? Kuna language fulani anapenda kutumia kama Msolombo, kuna ingine Kwela, ziko nyingi. So kuna hizi language ndo audience yake inataka. Na audience ni kina nani? Audience ni Gen Z, Gen Alpha, millennials wengine, unapata, and many and many more. So hizi ni vitu lazima sema hizi media kubwa kubwa lazima i consider these things for future kama zinataka kuendelea kuexist. Unaona? Juu zikiendelea kupeana information vile zinapeana, basi hazitapata kitu. Unaona? So Malcom ni jamaa fulani anakuaga hivyo Mayolo, ni truck driver. Unaona? So apart from kuwa truck driver ni content creator. Hii inakuonyesha nini? Hii inakuonyesha you can multitask. Hiyo era yako tu yenye unafanya haiwezi kulimit from content creating. Unaona, tuseme mimi ni mtu wa bot bot. So ukiwa na spin hivi unaweka pale kamera yako na unafanya mambo yako fiti na your daily life inaendelea. So unaweza pata Mungu kwanza ujuangi venye anawaka. Unaona? Unaweza pata hii kazi yenye unafanya, hiyo mshahara yako haikujengi hadi fiti, haikusustain na haikunai sana. So unaweza pata hii njia ingine hii ya content creation inafunguka kuliko ile yenye umetegemea hiyo moja hiyo, unaona? So mimi naweza encourage wasee wote, yani hiyo story ya Malcom ina encourage wasee wote, you can do content creation. Hata kama ni daktari, ile matime uko hapo lunch na uniform, ingia live, unaona? Kama we ni mwalimu, in fact tumeziona kuna mawalimu manini manini, wasee wote wako kwa hiyo space, unaona? So Machaji na Manyonyois, story zake zi ubamba. Kama umjui unaishia pale hivyo, inaitwa aje? TikTok, unaandika hapo Machaji na Manyonyois, ama unaandika Malcom, jamaa fulani hivi. Alafu ukitaka kujua msee ni G, ni ati anapiganga story kuhusu jamaa fulani Oludhe, Oludhe wa Msolombo, unaona? Story zingine deadly deadly. So huyu Oludhe kumbe haikuwagi tu story, huyu Oludhe ni jamaa ako real. Hata saa hii Oludhe alifungua channel yake na inasonga kusonga. So Malcom kwa content creation, hiyo ndo ni kama mzazi wa Oludhe. So mafollowers wote wa Oludhe wanakujaga hapo from kutoka kwa Malcom. So unapata hii ni kitu people can lift each other hivyo hivyo mdogo mdogo nini nini, na inaendelea kuwa generation zinaenda zikichange, unaona? Yani venye vitu zina move, vitu zisonge in our design. Bado kuna pia mse fulani wa news, Limitless Media. Huyo mse kuna kidesign ni stammerer, lakini anapeana news, unaona venye tu yuko kaende kaende, na anapeana zile news immediate, kitu inafanyika saa hii saa hii saa hii, sijui hata anazipatanga aje hizo ma information, anapeana anapeana. Hii inaonyesha there is a shift, there is a transformation, na lazima mtu akuwe ready for change, unaona? Wenye this is for entertainment purposes only. Machaji na Manyonyois.